Kabwe, ukiwalinganisha washambuliaji wawili Toure lakini pia Ibrahim Doumbia, wengi wameanza kuwalinganisha, lakini pia nataka kujua yupi ambaye ni bora kwa takwimu, lakini pia ligi ambazo ametoka Ibrahim Toure, lakini pia huku Doumbia.
Ibrahim Doumbia. Ukizikompea ligi walizotoka hawa wachezaji wawili, ukizikompea ligi Saudi Arabia ligi namba 2 na ligi ya Mali, tukiwa wa kweli kabisa, ni bora ukachukua mchezaji ligi ya Mali kuliko kuchukua ligi ya Saudia namba 2. Tukikompea ligi kwa ligi, ligi hapo tunaanza ligi kwa ligi, ligi ya Mali, ligi ya Saudi Arabia. Kwa nini ligi ya Mali? Ligi ya Mali, Mali wanafanya production ya wachezaji ambao wanauchwa kutoka kutoboa kwenda kucheza Ulaya. Ligi ya Saudia namba 2 kuna baadhi ya wachezaji wanaenda kumalizia mpira wao, hawatafuti kutoka. Wengine wanaenda kupiga maisha kule. Kwa kifupi, ligi ya Saudia namba 2 ni ligi ya wastaafu, wale ambao washapambana huko, twende tukatafute hela. Sio vizuri? Twende tukatafute hela. Ila kumchukua mchezaji ligi ya Mali bado mdogo, anatafuta kutoboa, nafikiri ni best scouting kuliko ligi ya Saudi Arabia kwa mtazamo wangu mimi. Haimaanishi kwamba huyu akitoka Saudi Arabia hawezi kuja kung'aa hapa. Si mla vizuri eh? Haimaanishi hivyo. Wala haimaanishi yule anayetoka ligi ya Mali anaweza akaja akang'aa hapa. Anaweza akaja tu moja kwa moja akang'aa hapa. Ila ukiniuliza mimi kwa kulinganisha hizi ligi mbili, unapaswa kwenda kuchukua mchezaji wapi? Nafikiri kwa akili yangu bora uende ligi ya Mali. Kwa sababu Saudi Arabia tulishaona wachezaji wanatoka kule ligi 2 Saudi Arabia wanakuja hapa chani. Nitakumbusha Luis Jose Miquissone wakati anatoka Simba alikuwa moto akaenda Al Ahly. Al Ahly ilibidi waachane naye aende ligi namba 2 ya Saudi Arabia. Nafikiri comeback yake hapa Simba watu waliona. Uongo kweli? Comeback yake ilikuwa sio nzuri. Wachezaji kadhaa walishasajiliwa kutoka ligi ya Saudi Arabia namba 2. Washakuja hapa. Comeback yao nadhani watu wengi waliona. Ligi ya Mali, Saudi Arabia namba 2, bora ligi ya Mali. Numbers. Huyu kafunga goals 19 ligi ya Saudi Arabia namba 2. Huyu kafunga goals 17 ligi ya Mali. Huyu ka assist mara 5, huyu ka assist mara 5. Huyu ligi ya Saudi Arabia namba 2, huyu ligi ya Saudi, huyu ligi ya Mali. Tuwe wa kweli kabisa. Tuwe wa kweli kabisa kabisa. Tuwe wa kweli kabisa. Namba za huyu Sheikh Toure wa Young Africans zinaonekana kuwa nyingi, lakini bado kwa ligi aliyotoka ya Saudi Arabia namba 2 inatufikirisha. Yaani inabidi hapa aje adhihirishe. Sio vizuri? Inabidi aje afanye nini? Adhihirishe. Huyu naye aliyotoka Mali namba zake zinaridhisha. Inabidi pia aje hapa haturidhishe sisi kwamba kweli ligi ya Mali ni bora kuliko ligi ya Saudi Arabia namba 2. Sijui mna vizuri? Lakini ukikompea kwa hao wachezaji wawili, nani ambaye ana nafasi ya kuja kufanya vizuri kuliko mtu mwingine? Unagundua kwamba huyu anatoka ligi ya Mali kwa maana ya Ibrahim Doumbia ana nafasi ya kuja kufanya vizuri zaidi kuliko huyu anatoka ligi ya Saudi Arabia namba 2 Sheikh Toure wa Young Africans. Ukiniuliza mimi. Lakini mimi sio mtabiri tambitambi, wala siwezi kujua nini ambacho kitakachotokea. Nimejaribu kuangalia uwiano wa ligi zote hizi mbili. Kiufundi, ligi ya Mali ina produce wachezaji wengi wazuri na bora wenye uwezo ambao unaweza ukawauza sehemu na wakaenda wakafanya vizuri kuliko ligi ya Saudi Arabia namba 2 ambao wengi wanaenda kule wanaenda kutafuta hela. Huo ndio tofauti ambao mimi nauona hapo. Kwa hiyo tusubiri tuone. Tusubiri tuone. Ila ukiniuliza mimi, Wote tunawasubiri ndani ya uwanja, lakini kwa maana ya hizi ligi mbili bado mimi nitachagua kwenda na ligi ya Mali. Mchezaji anatoka kwenye ligi ya Mali, ule uchu wa kutaka mafanikio, ubora, umri. Binafsi mimi nafikiri ligi ya Mali inaweza ikakupa mshambuliaji mzuri zaidi kuliko ligi ya Saudia namba 2.
Kwa maana hiyo Kabwe umechambua vizuri hapa. Kwa maana hiyo jinsi ambavyo umechambua takwimu, ukizingatia takwimu hatujaona katika ligi ya Tanzania bado. Ibrahim Doumbia ni bora kuliko Ibrahim Toure.
Takwimu zinafanana. Ukiangalia wote wanaonekana kitakwimu wako vizuri. Kitakwimu wako vizuri. Wote hawatofautiani sana. Huyu magoli 19, huyu magoli 17. Huyu assist 5, huyu assist 5. Ila kwa nini Ibrahim Doumbia inawezekana akawa mbele labda ya Sheikh Toure? Ni kwa sababu ya ligi anayotoka, ligi ya Mali. Mimi naamini ligi ya Mali ni bora kuliko ligi namba 2 ya Saudi Arabia. Na inawezekana ikawa ligi ngumu zaidi kuliko ligi namba 2 ya Saudi Arabia. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kuangalia nani atakuja kufanya vizuri, nani ni bora kuliko mwingine, unaangalia ligi walizotoka, mahitaji ya wachezaji, wanataka nini. Huyu anataka kutoboa, umri bado mdogo, huyu ndo anataka, huyu ndo kashatoboa, kaenda kapambana, kaenda kule, ameenda zake kwenda kutafuta zake hela kule. Matamanio ya huyu kutoka ligi ya Mali na matamanio ya huyu aliotoka ligi ya Saudia namba 2 hayawezi kufanana, tukiwa wa kweli, kwa mtazamo wangu mimi.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Asante sana kaka. Keletso Makgalwa, majina South Africa hayo bwana.
Majina ya South Africa hayo.
Of course ni mchezaji mzuri, ni winga. Ni winga, umeona, winga wa kushoto, lakini pia anaweza kucheza kama winga wa kulia, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mimi nitajikita zaidi kwenye takwimu za msimu uliopita na nitaangalia impact yake kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club kwa msimu huu. Sijui vizuri eh? Ehe. Msimu uliopita Bwana Keletso Makgalwa, ukiangalia kwenye ligi ya Afrika Kusini alicheza mechi 27.
Mechi 27.
Kwenye mechi 27, mechi 23 alianza.
Okay.
Sijui vizuri eh? Hakufunga goli lolote, lakini alikuwa na asisti 7
Katika mechi 20 na mechi 27.
na 7. Mechi 23 alianza, alikuwa na asisti 7. Lakini kwenye kutengeneza nafasi alikuwa na asilimia 93 ya kutengeneza nafasi. Sijui vizuri. Lakini pia kwenye asilimia za mashuti alikuwa na asilimia 73 kwenye kupiga mashuti.